Walimuua Yesu wakamzika kaburini, lakini siku ya tatu wakati anafufuka, walinzi wao hawakumuona wala hawakujua ametokaje.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Unanielewa ama hujanielewa?
Nakuelewa baba.
Kuna watu ambao walikuwa wanajua wamezika maisha yako, lakini mimi nimekwambia hawataona unatokaje kwenye hilo kaburi, hawataona unatokaje kwa hilo kaburi.
Ndio. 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 Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Amina.
Unanielewa vizuri? Na kuna historia ya pili.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Farao kwenye nchi ya Misri, alikuwa mfalme, ameingia kwenye ufalme, anaelewa kabisa kwamba kuna wana wa Israeli, kazi yao ni kufyatua matofali, kazi yao ni kutulimia, kazi yao ni kutulishia ng'ombe.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wao wanakaa nyumbani, wanastawi, Israeli wanateseka.
Ndio. Yes.
Lakini yalipofika majira miaka 450.
Ndio.